Wakimwona nĩ wocio Bartimayo nĩaumĩra.
Hey. Hey.
Bartimayo wa Muthoni.
No, no, no,
Hey.
We can do.
no.
Good morning.
No, no.
How are you doing? Mambo ni kama hayo right here on KTN Life and Style. It's Feel Love Friday. I am telling you, it's starting it on a very high note. Mzee Ole Pakuo and the beautiful wife, Jennifer. Thank you. That was such an amazing opening. I am telling you, and kama kawaida, we have amazing giveaways from City Walk. We are giving 2 vouchers to 2 people worth 5,000 shillings, tickets from IMAX to 10 people, and we have Jof Back's photo shoot for 2 people. And our trivia question today is, are you in love with someone from a different community other than yours?
Mm-hmm.
We want to know the answer. Give us the juice. Remember our social media platforms, Twitter and Instagram, same handle, at KTN Life underscore style, Facebook, KTN Life and Style, and our SMS number is 22840. Do they make a wonderful, pretty Masai bride?
Yes, you would, totally.
Lazima nijigambe kidogo jamani. The hashtag to use is KTN Life and Style. Now we have to jump right into the saucy entertainment news right here. This is the catch up.
Absolutely.
Hata tusalimie.
Hata
Ndio hata nashindwa wazee, eh?
Sasa, beautiful people.
yani
Lazima, I mean,
Unakufa hapa peke yako hata.
Na venye nimefanya na nguvu, eh? At least kelele itokee yani.
Tuko hapa tu.
I'm waiting for you guys to relax first.
Oh.
Mzee, can I get your blessings?
There you go.
Ngitai super.
Shukran, shukran.
Unasema Eva.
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 Si Eva, Eva.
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 Yeah.
See, I'm learning. Mzee, tunataka kujua hiyo nyimbo ambayo umeimba.
Very important.
What does it mean? Ni nyimbo gani? Maki aka ni nyimbo ya mapenzi.
Nyimbo ya kutia nguvu mtu yoyote ambaye ameokoka,
Mm.
Nimesikia Bartimayo.
ambapo inamaanisha wakati Bartimayo alikuwa amesikia Yesu akipita, alisikia na akajua kwamba huyu tu ndiye anaweza kunifanya nione tena. Lakini shida ilikuwa hivi, wale wanampelekeaka, anapelekaka yeye kwa soko aenda akaombe, hawakutaka Bartimayo afunguke macho, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kibarua yao ama biashara yao. Anapoomba jioni wanang'ang'ania ile pesa kugawana.
Mm.
Lakini sasa Bartimayo anapotafuta Yesu, wale wanaambia pana, wachana naye bwana, utaona na ukiona si tutakuwa mashakani.
Kweli kabisa.
Kweli.
Sasa maisha ya binadamu saa hii, wewe unapojaribu kufanya, kuna wengine ambao wanakufanya kama vile Bartimayo alifanywa. Unajaribu kufanya kitu anakuambia wewe wachana naye bwana, utakuja kutubwaga, kwa sababu utakapokuja kuona njia utatuacha, utaenda. Hivyo ndivyo maisha inapokwenda. Wale shida ilikuwa ni wale ambao wanaona ndio shida, sio Bartimayo mwenye kipofu, kwa sababu yeye Bartimayo haoni, lakini wale wanaona wanamkataza yeye kufunguka macho, wanamwambia pana, usiitane, usije ukafunguke macho, usije ukajue yale tunaiona sisi, maana ukijua ama ukiona utaerefuka.
Ah,
Na tutalala njaa.
Na hata wewe saa hii katika maisha yako kuna wale ambao wanakusuia kama vile walimsuia Bartimayo.
tralala. Ah.
Unajua ni ukweli chenye unasema ni ukweli kwa sababu juzi jana actually nilikuwa katika kipindi fulani inaitwa Restaurant of the Week.
Mimi
Yes.
Inakuanga hapa Life and Style.
Ndio.
Sikia tu.
Nikikula pale na Kat Mwangi.
Yani Brian. Brian.
Ndio.
Tukikula pale nilikuwa naona tu kwa mtandao Shaniqwa afurahi sana anakuwa ni kama wale watu walikuwa wanamkana
Bartimayo.
ndio Bartimayo hapa.
Bartimayo.
Brian Suman Bartimayo.
Huyu ndo ananipeleka.
We can go on and on and on. Kwanza tuingie kwa catch up.
I know, I know.
Tutajua Bartimayo ni nani at the end of it.
Hey, Brian.
Touching us in essence.
Ilibidi tu, ilibidi.
Hey.
Anyway.
Kwa hivyo kila mtu ni Bartimayo kwa namna yake, kwa namna fulani ama kwa maisha fulani.
Yes.
Kweli.
Na kuna wale ambapo ndio wanamsukuma, wanakukataza.
Wanakusumbua. Unajua mzee Ole Pakuo wewe
Labda unataka kufungua biashara, mtu anakuambia hapana, usifungue hii biashara manake hii ni mbaya, hii biashara ni mpofu.
alafu yeye anaenda anaifungua.
Yeye anaenda kufungua.
Biashara yangu ya kukula ndio hiyo sasa
Nia yake sio ile biashara ifunguke, alikuwa anakusiba itokee wakati yeye atafungua.
Eh.
Sasa ile kitu utafanya usisikize, wewe endelea,
Atafungua yake. Eh.
Mimi sisikizi.
Endelea.
Mzee,
Hata mimi.
maana wakati yoyote.
acha niulize kitu.
Naam,
Unajua umekuwa ukiimba miaka kadhaa hivi na wewe ulifunguka macho kitambo ukajua hiyo ndio wito.
ndio, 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 ndio.
That's your calling. So how many years in particular, albums ngapi hivi tumetoa?
Saa hii nafungua ya 24.
Wow.
Wow.
24
Album.
24th album.
Wow.
Si wimbo, album.
Album wa
Wow.
Album.
24.
What?
Hizo nyimbo ngapi?
Nilikuwa nang'ang'ana na kijana mmoja anaitwa Demetrio, lakini Demetrio akaniacha mbali.
Demethio. Demethio. Ule Mkikuyu.
Ole.
Akanitupa mbali.
Ni anko yangu.
Nyango yako. Lakini mwambie ananisumbua.
Hebu mpigie simu.
Unajua
Saa hii ako 27. Sijui 27 ama 37.
ako 32.
32. Sasa huyo mtu nitamkuta wapi? Na simuachi.
Unang'ang'ana na yeye.
Unajua ile kitu umenifurahisha
Nang'ang'ana na yeye. Maana unapoacha itakuwa Patimayo ameshindwa.
Ni kweli.
But
Ile kitu umenifurahisha nayo, uko na album mingi sana and you are so humble.
Na
kabisa.
Kuna tumuimbaji tuko hapa nje, mtu ametoa hata ngoma nyimbo tatu lakini hatukai na amani.
ndio.
Sasa nasema
We'll come back to that. We'll come back to that.
Story
Okay, let's
Acha
imeishia hapo.
dive into the entertainment news.
tuendelee kidogo. Oh, by the way, uko nje. Nje. Haya, Aisha.
Kuna mabati wengi sana. Just when you thought your life is picking up, you have all the goals in life, alafu someone just unleashes a Mercedes Maybach, and you have to sit back and you have to evaluate your goals again and your standards.
Lord.
Chris Kirubi just unleashed a Maybach, Mercedes Maybach, 40 million shillings.
Lakini on that topic.
Aki usianze. Sisi kwanza celebrate.
40 mil.
Acha kwanza sink in.
On that topic, sawa.
Sink in and reevaluate your standards wakati.
Let it sink in. Gari ndio ile. Gari ndio ile. Gari ndio ile. Lakini mzee, unaona ile gari?
Oi. Ndio.
Ile gari ni the most luxurious car in the world. Ukikaa ndani yani wewe uko sawa kabisa. Unaona? Iko Kenya, unajua Chris Kirubi?
Unaiona pale mzee?
Chris Kirubi amenunua hii gari.
Ndio.
Lakini chenye najaribu kusema hapa ambayo nataka nyi wote msikie. It's not the first time. Tumekuwa na Rolls Royce. Kidero alinunua Rolls Royce last year. Eh? Mbona haiko create buzz hivyo?
Sikia.
Kwa sababu I think
Tuko na Ferrari ngapi Kenya?
Yangu ikiwa ya kwanza.
Unaona?
ime create buzz, manake at the same time ile mall yaitwa Two Rivers imefunguliwa Valentine. Sasa hii gari ndio ilikuwa imepakiwa pale, unaona? So that's why ili attract a lot of attention. Mzee
So, wewe, acha
Wakenya,
Ole Pakuo, waweza kuendesha gari kama ile?
nikwambie ni sawa tu.
Wakenya.
Acha nikwambie.
Ile kitu kama ingekuwa
Aha.
sijali kukaa ndani ama kutembea kwake, sijali hiyo, sijali wala sitamani, kwa sababu ni pesa inamsumbua yule mtu anatafuta kitu ya kumsaidia. Maanake ile petroli ile gari anamesa mshahara yako ya miaka moja.
Kweli kabisa.
Lakini inasemekana
Nikipata gari kama hiyo, lakini hasimami kwa jam, hapo ndio nitapata hiyo,
40 mil.
Ndio utasikia vizuri.
nitapata
40 million.
Acha
Jennifer, wewe maoni yako ni gani? 40 million ile gari.
Haingi. Haikubali.
Haikubali, haiwezi.
Hata ufikiri hivyo. Nilikwambia.
Lakini hiyo gari unajua si yake apparently.
Ni ya nani? Ni yako.
Eh?
Ni yako.
Lakini unapenda kunionyesha vibaya. Hiyo gari, wacha niwaambie the history behind that car.
Ai, ai.
Hiyo gari si yake.
Ni ya nani?
Chris Kirubi venye anafanyanga ni kama niende kwa duka niambie mwenye duka niaje nipatie kitabu niende niandike kitu alafu ndakurudishia. DT Dobie wali, mimi I was there press conference.
Of course.
Okay.
Walisema hiyo gari haina mwenyewe.
Sikia.
Ni venye Chris Kirubi juu
Aisha, please
Tutamalizia tu hapo.
anajulikana kona pesa, anapatia yangu kwanza aende anini nayo, afloss kidogo nayo.
move on.
Cause nyinyi wote mtaamini ni yake. Una get point?
So, okay, lakini unaona kwa nini tuna believe
Tuseme hivi, labda ni broker.
Yeah?
Ah, ndio hiyo.
ati ni bro.
That is it.
Shamaliza story.
That is actually the word. Sawa, tumeachia hapo, ni broker. Now, speaking of money, pesa bado inasumbua watu wengi sana. Maanake pia jamaa zetu kule Tanzania, Diamond and the wife Zari, wako na kijana ambao sasa ametani 40 days. Maanake Kiislamu mtoto hatolewi paka afike miaka ati miaka
Siku 40.
Siku 40.
siku 40, pole. Sasa ndo akatolewa na ni ambassador wa baby shop kubwa sana yaitwa tu hivyo hivyo baby shop.
Oh, there.
Ndo akamtoa, sherehe ilikuwa yani na nani wale nani nani na nani Tanzania. Kwa hivyo yani it was a big ceremony kabisa,
Was a big ceremony.
Mzee, unajua Diamond?
very big ceremony.
Jambo naonaka kwa TV.
Platinum, si yule wa simama kidogo.
Shika magoti.
Shika magoti.
Huyo. Eh?
Ile inama kidogo.
Niulize wewe, huyo huyo.
Shika magoti.
Huyo.
Ndio.
Kwa maoni yako kabisa wewe unaona ni vizuri kweli kufungulia mtoto mdogo hata ajui mambo ya Instagram, ajui mambo ya Twitter, unamfungulia mtandao akiwa mdogo hivyo? Siku 40 na shakuwa na mtandao.
Inategemea kwa sababu yule mtu ni mwimbaji na mwimbaji wakati wote ni mtu wa kujigamba.
Si kama mkulima ama mfanyabiashara wa duka.
Aha.
Yeye ni mtu wa kujigamba, yaani anataka kujiusa katika ulimwengu mzima aone kwamba yeye hana uwezo. Lakini si ajabu uende kwake ana deni kwa duka.
Hey, mzee leo jameni.
By the way,
Oh my God, so acheni
Hey.
mlisikia ile rumor ilikuwa ina go around inasema huyu mtoto anakaa ex wa Zari.
Ah, lakini walisema hivyo juu ya Tiffah pia.
Na picha hadi picha wanekadi picha zinafanana.
Hapana.
Sawa.
Walisema the same thing about Tiffah.
They say so many things about. Sasa huyu mzee huyu Diamond basi alishikwa maanake alikuwa anaendesha gari hajafunga mshipi.
Ai.
Sasa lakini akaenda kwa polisi akaandika statement na akalipa faini. Sasa akaenda pale mtandao akasema, akaambia mafans wake kuwa ni kitu ambao amefanya ni vibaya ukweli, na kuwa ameomba msamaha na watu wasifanye mambo kama hayo, wa obey the traffic rules. Huyu huyu bado Diamond.
Unajua
Yeah? Yeah, so it's
Diamond amekuwa na
ukweli
good like the law, Tanzania, the law is also catching up to the big stars.
maneno. Yeah.
Si, hata kama wewe ni nani nani ama nani, bado kuna ile sheria na kuna mkono wa sheria.
Lakini pia hii law
Naam, na hakuna njia ingine angetumia isipokuwa atumie kushikwa. Akishashikwa ndiye apate kuambia watu ile kitu ni mbaya,
Unaona?
Ni ustar.
Mbona hakufunga?
hiyo kujigamba hiyo.
maanake yeye ni star, maana yeye ni star.
Ehe.
Na kuna kitu ingine huwezi kufanya ijulikane. Tuseme saa hii unataka kuimba mahali kama kwa soko, lazima upige nduru, watu wakuje pale, ijulikane unataka kufanya nini,
Kweli?
Ehe.
Ati we ni mnoma,
Wewe ni
wewe
ujulikane we ni mnoma.
mnoma.
ni noma, wewe
Ehe.
Jennifer, unamjua Diamond?
ni nini na nini, ama ufanye kafujo kidogo kidogo
Unapenda mziki yake?
Napenda muziki yake sana.
ndio watu wakusingire pale, ndio utangaze ile biashara. Diamond hakuwa na njia nyingine ya kutumia isipokuwa ashikwe. Baada ya kushikwa aseme hiyo jambo ni mbaya.
Ni mbaya.
Ehe.
Lakini wacha nikwambie kitu moja, mimi na support Diamond kwa sababu especially sisi mastar tunaoneangwa sana.
Ati.
So unajua hata kuna siku nilishikwa like I think 2 months ago, ya December, juu mtu ati juu gari yangu ilionekana kamera, mtu ameandika hapa nyuma "wash me", venye watu wanaandikianga mtu "wash me".
Sorry? Master. Gari yako ilikuwa chafu hivyo?
Ati juu gari yangu sasa mtanishika juu gari yangu ni chafu.
Wewe star.
Na wewe ni star.
Aki star usitufanyie hivyo.
Na kaosh ni 150.
Star usitufanyie hivyo.
Kama ni 150.
Ati car wash ni
150 tu.
Ukibagani sana ni 200.
tuso.
Now moving on to the
Inategemea na nini?
Inategemea manake inaweza kuwa hii gari umeenda kusimamisha mahali yenye magari safi.
next.
Mzee, wacha nikwambie kitu ingine.
Naam.
Kuna vile una nini vitu zangu zote unazisema zikienda hivi na zingine zetu zinaenda hivi.
Vitu kama
Kama sasa gari yangu sasa imeanza kuingililia, eh?
Kama hizo ambayo unasema. Kama hizo vitu ambayo
unajua ukitaja vitu hakikisha ni vitu gani, kwa sababu vitu nyingi inaenda hivi.
Eh.
Sasa utuambie ni vitu gani
Utupatie direction.
Yeye mwenyewe ni mtu wa hivi. Kwa hivyo ndo mambo yake yako hivi.
Jennifer, ukisikia mzee ameshikwa, ole pako.
inakaa hivyo. Oi.
Jennifer akisikia umeshikwa, Jennifer utafanya nini?
kuna vile nitafanya.
Ah!
Hakuna.
Hata huwezi mpelekea chai na thermos.
Hata utauza ng'ombe kidogo, uende ukamtoe.
Siwezi. Si ni yeye ndio amekosea.
Ah.
Mimi kama ni mimi, yeye akishikwa nitajaribu kutengeneza ile kushikwa kwake iwe ni jambo la kunisongesha mimi kibiashara.
Salale. Ehe. Ehe.
Hey.
Eish.
Hey, okay.
Eish.
Hayo ndio mapenzi.
Okay, so kuna blogger anaitwa Joy Kendi alipata ile fursa ya kutokea katika CNN, which is very good international recognition, unajua. Maana sasa hii inaonyesha kuwa Kenya, they're putting Kenya on the map, yeah?
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri na si mara ya kwanza, maanake pia ame have mentions kwa kuna kipindi inaitwa Wendy Williams kwa station inaitwa BET na pia kwa Essence Online Magazine. So that is very good kuona mastaa wetu wa Kenya pia wanapata international recognition, wanajua, wanafahamika huko nje pia.
Shaniqua Wendy Dozawela.
Let me tell you, by the way, hata me, I was the one who was supposed to break this news. Wendy was my boss.
Who?
Wendy.
Wendy who?
See Wendy, nani?
Wendy Williams.
Kendi, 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 Kendi.
Oh, Kendi.
Kendi, Joy Kendi was my boss.
Joy Kendi, yeah.
Like in 2013 when I was doing a show called Comedy Club, yeah? She was my, and I contributed to what she is right now.
You contributed.
Yes. Sisi ndo tulikuwa tunampiganga picha zake za kwanza.
Na alikuwa boss wako?
Kama si wewe.
Kama si mimi, actually walikuwa watumia simu yangu. Unakumbuka ile Sony Ericsson ile ya kufunga na huko nyuma?
Kama si Shaniqua.
That was me.
Okay.
So, Kendi, wherever you are, remember me. Yeah. Although I'm so happy for her.
Okay.
Yeah, kwenda huko si mbali. Hata mimi wakati nilikuwa nimetokea nini? Ile CCTV.
CCTV hapa kwa kamera zetu za huku job. Let me tell you, now moving on to international stories. We had Grammys that went down.
Oh, good Lord.
Now moving
100 bob wedding.
The 100 bob wedding.
Kulikuwa na kitu hiyo ilikuwa Valentine's. Unajua wiki ya Valentine's hajamaliza.
Yeah, from 100 to 3.5 million real quick. Sasa kwa sababu pia ni month ya mapenzi tuna celebrate.
Mapenzi.
Kulikuwa na yule Wilson and Ann wali from 100 bob wedding to
Wacha nichangie hapo sasa. Hiyo
5
3.5
ndo nakwambia, let
million.
million wedding.
me changie hapo. Ukweli wa Kenya, ukweli tu ukweli. Huyu jamaa si alikuwa ametosheka na 100 bob wedding. Mbona mfanyie harusi nyingine ya pili?
Hata kama hakuwa ametosheka, does it mean that they're nullifying the first wedding? Like what were they signing on the second wedding?
That's the question. Exactly.
So ile marriage certificate tena waliletewa nyingine mpya.
Hata sijui kulienda vipi.
Na hata wacha kusign, wacha kusign.
Hata 3.5 wangepatiwa, wangeinvestiwa mahali.
And they went on tour. They're actually on their way for the second honeymoon in Dubai.
Second honeymoon.
The first one was in Diani.
Ay.
Ndio nauliza hii yote wakishamaliza watakuwa na pesa nyingi ama watarudi tu kwa ile 100 bob wedding?
Ama kuna pengine hakuna wivu.
Wacheni wivu. Wache
Ni ukweli tu semwe.
Mzee tuambie.
Sio wivu.
Na sio wivu.
Mambo siku hizi nakaa hivi.
Ehe.
Na mkae mkifikiria na mtazame na mchunguze.
Ehe.
Watu siku hizi wanaungana kibiashara. Mimi na huyu naona anatoka mahali ambapo pesa iko na pande ya kwetu pia, na hasa kuita watu tumeungana na huyu tunaoana. Tukizungumza tunasikia iko milioni 200, lakini sisi hatuoani. Tunaitisha hiyo pesa ikuje, lakini jioni utakuta tunalala nyumba separate, mwingine huko, mwingine huko.
Kweli kabisa.
Zile pesa ikiingia kwa akaunti yako na akaunti ya yule, nani atachunguza?
Basi. Basi.
Ama ikizidi, tunaenda ile pesa ikiisha, ishaingia mkononi mwetu, tunafarakana
Mnaachana.
na tunaandikiana, si ni makaratasi, na kuandikia talaka, nao niandikie talaka, tuacha,
Mzee, mimi nikuulize.
Tuachane.
lakini pesa tunazo.
Aisha.
Mzee, mimi nikikuuliza, uona harusi hizi za kisasa na harusi zile zilikuwa hapo nini nyuma awali, hapo awali, yani watu wanaweka gharama sana siku hizi kwa harusi instead of zile values zenye zilikuwa awali.
Awali.
Ya, ni mbaya sana, maana hii harusi ya sasa unaonaka watu wakiuana, hiyo harusi ndio mwanzo wa vita yao.
Na dhambi.
Sio dhambi, tuache dhambi kidogo, lakini wewe ni kemoda.
Emoda. Yes, mimi ni Emoda.
Sasa zile vitu zikishapatikana ndi itaweka ile mwanamke kiburi, hata chukua bwana kama bwana, maanake wameunganishwa na pesa,
Yes.
Pesa, ukweli.
hawakuunganishwa na mapenzi, wala hawakuunganishwa na originality ile ya Kiafrika.
Kweli kabisa. Ukweli.
Sasa ile pesa ikikuja na ile mali ikiingia, hakuna mmoja anaheshimu mwingine, kwa sababu ile mali imeletwa na huyu na ikaletwa na huyu, tukaunganisha. Unaninyetea nini?
Ukweli. Sasa hiyo ni yetu Kiafrika. Kuna wale sasa Amerika, kuna mwana mwimbaji anaitwa Beyonce.
Ndio
Sasa kama saa hii kulikuwa na awards zinaitwa Grammy Awards, yeah? So aliperform for the first time after ameannounce kuwa she's expecting twins. So it was, yani ilikuwa sherehe kubwa sana manake sasa this was the first time in public akiannounce sasa vile ako na mimba anatarajia hivi na hivi na hivi. So it was something very good and something very big, yani na akaperform pia hivyo hivyo na mimba. Jennifer, hivi leo ukipata mimba bado utakuwa wazunguka na mzee ukiperform?
Ati?
Kama sahi kama Beyonce vile aliperform Grammys akiwa mjamzito. Hivi sasa ukiwa mjamzito bado utakuwa una perform?
Eh.
Bado utaperform mpaka how many months?
Eh. Mpaka
mpaka ile siku ya kuzaa.
Mpaka siku ya kuzaa.
mpaka ile
Na ukizaa kwa stage alafu
haina shida.
Sio yeye ya kwanza.
itakuwa kesi.
Mtu anasaaka hata kwa vita, na
Kweli kabisa.
Waambie.
Kweli kabisa.
mtu anasaaka wakati watu wanahama, na mtu anasaaka kwa ndege. Sasa saa hii akiwa na mimba na akaalikwa, atakosa kwenda kutoa ile huduma kwa sababu ya mimba, na
Kwa hivyo ni sawa.
Huwezi kosa.
ajui kama hata ile mimba atafika ama ni kitu ya kuondoka tu. Kwa hivyo uimbaji huwezi kuacha,
Okay.
Endelea kabisa.
Aendelee.
unaendelea nayo, maanake kama hii yetu sasa sio uimbaji tu peke yake, pia ni huduma, na uhudumie kama vile Yesu alituhudumia mpaka kukata roho, alikuwa anatuhudumia.
Ukweli, ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Speaking of Grammys still, we have Adele, who gave a very emotional speech. She even tore, like she split her trophy into two. She's like, "This is for you, the Queen Bee, all hail." Now let's just listen into her award, her speech, acceptance speech, and then we come back to that.
Thank you. Hi, guys. Hi.
Hi, everyone. Hi. Hi, hi, hi. Tonight, winning this kind of feels full circle, and like a bit of me has come back to myself, but I can't possibly accept this award. And I'm very humbled and I'm very grateful and gracious, but my artist of my life is Beyonce, and this album for me, the Lemonade album, was just so monumental, Beyonce. It was so monumental and so well thought out and so beautiful and soul-bearing, and we all got to see another side to you that you don't always let us see, and we appreciate that, and all us artists here. And the way that you make me and my friends feel, the way you make my black friends feel is empowering, and you make them stand up for themselves. And I love you, I always have, and I always will. Grammys, I appreciate it. The Academy, I love you. My manager, my husband, and my son. You're the only reason I do it. Thank you so much. Thank you very much to everybody.
This is history right here. I am telling you, when another woman supports another woman, and she's like, no, by the way, this album of the year should have gone to Beyonce.
Yes.
Bow down.
Oh,
That was really, really
Beautiful.
Aisha,
amazing.
What?
oh, Aisha, Aisha, this is for you.
Seriously?
Yeah, Mwikali, as a
Yes.
Like me and her.
woman, how was that important to you?
I think that was really good.
Yeah?
That's the way to go, totally.
Lakini si lazima angelia.
That's the way to...
What do you mean? It doesn't matter how.
It doesn't matter.
No, Brian, don't
You
This is the
do that.
don't have to cry.
queen and it's okay.
Why are you crying?
It's another queen appreciating another queen. Now, Tiwa Savage is not only goals, but she is the goalkeeper.
Yes.
Yani, she attended the brunch for Roc Nation.
Mm-hmm.
I love she's hanging out with Jay-Z.
Mm-hmm.
Like, it's nothing.
P.
P.
Diddy like this.
Diddy. So, hey, Sasa Tiwa Savage.
Look at that.
Yeah.
People are saying it's Photoshop.
It's not for how? How is that Photoshop?
It's not Photoshop.
Kidogo inakaa Photoshop, kidogo tu lakini real.
Wrong. I can no.
Maybe from the Maybach stories to Tiwa Savage, I need to adjust my goals.
Kuna mali nywele
I know.
zake zimepotelea kidogo, sio hapo na inakaa hapo. Unaona hapo?
Uh-huh.
Hapa unaona kwa shingo. Ah, angalia vile mmeangalia na mnaona tu si Photoshop. But anyway, it feels good. Me, kwanza I remember tulikuwa naye hapa. Hata sisi tulikuwa tunajifanya kama unajua hata yeye venye anajifanya like it's nothing.
Uh-huh.
Hata sisi akiwa hapa tulijifanya like it's nothing.
Mm-hmm. Oh yeah, she was here.
We tried though, we tried.
Hatukujifanya. No, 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 no. We were starstruck and we took selfies.
Yes.
Wacha kutuaibisha.
And you know, the very, very I know.
Ni sawa, huyo ni Tiwa Savage. Mi niko na mzee ule Pakuo. So mi pia najigamba.
Kweli kabisa.
So yeah.
Okay.
Mmeongea sana entertainment, eh? Now, talking of sports, eh?
Mm-hmm.
Saa mzee wa kijiji.
Talking of sports, this week, or rather this weekend, that is tomorrow, we have a very big fight coming up.
Yep.
Yeah, Kenya Professional Boxing Commission is preparing or has prepared a fight. Today we are having the weighing in at Carnival grounds.
Yeah.
But the highlight of all this, we have Kenya's national heavyweight champion. Naona mzito, unajua Mayweather ni heavyweight.
Mm-hmm.
We have our very own, anaitwa Maurice Okola.
More Sokola ya.
Yes, Maurice Okola will be fighting a Malawian guy. Jina yake ni ngumu si kidogo. Lakini watakuwa wanapigana kesho.
Tongue twister.
Eh? One thing, I met up with Maurice Okola. When he was training, I met up with him. Amesema huyo jamaa, Kenyans, mjitokeze kwa wingi, endeni Carnival kesho, kwa sababu amesema anaenda kunyorosha mtu.
Itakuwa wo.
Anaenda kunyorosha mtu. Eh?
Itakuwa wo.
But Brayo, I don't advise our local boxers kusemanga hiyo statement.
Itakuwa wo. Eh. No,
Kwa nini?
Ah ah, wacha, ngoja tu, ngoja tu, ngoja tu, aki, wacha tu niongee na kuomba.
huyu asemi, huyu ni kusema na kutenda. Huyu ni sawa, sawa.
Aki, hiyo kitu tulifanya lastly haikututendekea vizuri as Kenyans.
Ati yaki. Yeah.
Konje, kuna siku Konje alisema, "Kujeni mapema. Mimi ngoja,
Mimi
Lakini lazima
kujeni mapema.
nakwambia
watu waitane. Watu lazima waitane.
Huyu nitachapa, huyu nitanyorosha, huyu ni"
What will happen? Mm-mm.
hii ni tofauti.
Aligongwa.
Huyu jamaa alichapa mtu knockout within 44 seconds.
Conjestina amepiga watu wangapi knockout?
44 seconds.
44 ni sawa.
Sasa hii conversation, by the way. Kuna Arsenal has kuna venye.
Yes. But before we go to that Arsenal story, if you're watching, make sure you stay tuned to Life and Style Beyond the Sport, because we have that exclusive interview with Maurice Okola, the national heavyweight champion. So stay tuned, Beyond the Sport.
Wewe.
But Champions League imerudi na this week tuliona mambo. We saw Barcelona.
Si mambo maajabu.
It started out with Barcelona on Tuesday, being thrashed by PSG. Then there was Arsenal.